Mwenyezi Mungu awabariki, awatunze, awapatie afya, awapatie makuzi mazuri, au wafanye kuwa watoto wa faida, wa faida katika taifa hili, wa faida kimataifa, lakini wa faida ambao watafaa kuingia Yerusalemu ya mbinguni katika jina lake Yesu. Amen. Asanteni. Wale ambao hawajaandika majina wataandika baadaye, mnaweza mkarudi sasa. Wale ambao hawajaandika majina mtaandika majina yao na yatakuwa yamerekodiwa na kupewa vyeti, mnaweza mkarudi sasa. Ni tuingie katika hotuba yetu ya mchana wa leo. Katika Biblia tutaangalia kitabu cha Waamuzi. Katika Biblia tutaangalia kitabu cha Waamuzi na tutatumia muda kidogo katika kitabu hiki cha Waamuzi sura ya 13. Tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba. Baba, sema nami ninaposema na watoto wako. Sema na watoto wako unaposema nami katika jina la Yesu. Amen. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 nitasoma mstari wa kwanza kuelekea mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi: wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israel na mikono ya Wafilisti. Hilo ni neno la Bwana. Katikati ya kipindi cha Joshua na Saul walikuwepo viongozi walioitwa waamuzi. Hawa waamuzi walikuwa ndio wanaoongoza katika kipindi hiki kati ya Yoshua ambaye aliongoza wana wa Israel mara baada ya Musa. Kipindi cha Joshua mpaka kipindi cha Saul, katikati hapo walikuweko waamuzi 15, lakini wanaotajwa sana ni 12. 12. 12 ndio wanaotajwa sana, lakini wako wengine watatu hivi ambao bado kuna mjadala kwamba hivi walikuwa waamuzi au walikuwa nani. Hawa waamuzi wakubwa 12, miongoni mwao ni huyu wa mwisho aitwaye Samson. Samson. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Hiki ni kile kipindi ambacho Biblia inasema kila mtu alifanya alichotaka. Yaani jamii iliishi hovyo. Kila mtu alifanya alichotaka. Watu walihangaika kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Unajua ziko serikali hata hapa duniani. Hii serikali yetu inaweza kuwa na changamoto, lakini kama utajifunza na kujua habari ya serikali ya Afrika ya Kati. Kuna serikali kanaitwa Afrika ya Kati. Kale ka serikali kako mjini tu. Yaani ni vurugu. Ukitaka kuchukua mke wa mtu unachukua, ukitaka nini unachukua, ukitaka kumnyang'anya gari unachukua. Yaani ni vurugu tu inayoendelea hapo Afrika ya Kati. Hako kanchi yako kanaitwa Afrika ya Kati. Wakati huo watu walivurugikiwa. Kila mtu alifanya, Biblia inasema kila mtu alifanya alichotaka na hakuna mtu wa kumkataza. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya. Hii maana yake Israeli kuna nyakati waliwahi kufanya mabaya. Na Biblia inaripoti inasema wakafanya tena. Unajua Waisraeli walikuwa kama sisi, walikuwa na vipindi vya uasi, alafu wanafanya toba, Alafu wanapata ukombozi, alafu wanapata baraka za Mungu, kisha wanarudi tena kuasi. Vilikuwa vipindi vinakwenda vinarudi, vinakwenda vinarudi, wanakuwa waasi, wanafanya toba, alafu baada ya toba wanapata ukombozi, lakini baada ya hapo wanapata baraka za Mungu, kisha wanarudi tena katika dhambi. Mara kadhaa walikuwa wanakwenda kwa mawimbi ya namna fulani, wanaenda wanarudi nyuma, wanaenda wanaharibikiwa. Biblia inaripoti inasema Israel wakafanya tena maovu. Israel wakafanya tena maovu. Sasa Biblia inasema Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti. Mara nyingi nilikuwa nasoma hili fungu sikuwa nimelielewa vizuri. Nilikuwa ninasema Bwana akawaacha, lakini Biblia inasema akawatia katika mikono ya Wafilisti. Miaka 40. Miaka 40 wakawa wako kwa Wafilisti, wanatumikishwa, wanateswa, wanasumbuliwa, wananyanyaswa. Miaka 40. Miaka 40 wakanyanyasika. Lakini ikafika saa, Biblia inasema mstari wa 3, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke. Na huyu malaika, nimeendelea kutafuta habari za huyu malaika na bado sijahitimisha. Lakini inavyoonekana huyu malaika ni yule yule aliyetokea wakati wa Paulo akiwa katikati ya bahari. Yule ambaye Paulo alisema, malaika wa Bwana yule ambaye mimi ni wake, naye ni wangu, naye ndiye nimwabuduye, amesimama karibu nami akaniambia, Paulo usiogope. Paulo hakuwa anaabudu malaika wa kawaida. Paulo anapoongea akiwa ndani ya merikebu anasema, malaika wa Bwana yule ambaye mimi ni wake naye ni wangu naye ndiye nimwabuduye, amesimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi utafika pwani salama, sio wewe tu na wote ulio pamoja nao katika safari. Biblia inaripoti juu ya malaika. Biblia inasema malaika wa Bwana, the angel of the Lord, malaika wa Bwana akamtokea Manoa. Malaika wa Bwana akatokea akija na ujumbe kwa yule mama ambaye alikuwa hazai, akamwambia utazaa mtoto. Mama anaposhangaa, malaika akaenda. Mume alipokuja, mume akauliza, akaelezwa habari ile kwamba malaika amekuja ameniambia nitazaa mtoto. Kama kawaida ya wanaume, nasikia inasemekana, wanawake wengi wanasema eti wanaume ni wabishi, wanaume ni wabishi, hawakubali mambo haraka haraka. Na kwa hivyo kama kawaida yule mwanaume alikuwa kama mwanaume mwingine, akakataa, akamwambia huyo malaika aliyekuja na aje tena nimuone. Yaani malaika amekuja alafu mwanaume hayupo, yuko kwenye shughuli zake, alafu anasema na aje tena. Nafupisha story hii. Yule malaika akarudi tena mara nyingine. Aliporudi mara ya pili bado mwanaume hayupo. Sijui ndio mtasema mishemishe, sijui mtasemaje. Yaani mwanaume hayupo tena. Mama akapata ujumbe, lakini safari hii ikawezekana baba akapatikana haraka akaja. Ujumbe ulikuwa rahisi, mtapata mwana, utapata mwana mwakani majira kama haya. Na huyo mtoto ana kazi maalum. Huyo mtoto ana kazi maalum. Na utaikuta wapi kazi yake? Mstari wa 5 tu pale. Anasema ataanza kuwaokoa Israel kutoka katika mikono ya Wafilisti. Yaani mtoto atazaliwa, atakuwa na atakuwa kijana hodari ambaye ataanza kuokoa wana wa Israel. Atawaokoa kutoka katika mikono ya Wafilisti. Tafsiri yake ni hii. Huyu mtoto hataweza kuwakomboa wana wa Israel. Hataweza, lakini ataanza kuokoa wana wa Israel. Kwa nini anaanza? Yuko atakayemaliza ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Yuko ambaye atamaliza baadaye. Lakini huyu ataanza. Huyo ndio Samson. Huyo ndio Samson amezaliwa. Samsoni mama yake akapewa maelekezo, akaambiwa usile Hiki na hiki, usinywe hiki na hiki. Mama yake akapewa maelekezo, mama akashika maelekezo yale. Nadhani mama yule alikuwa hali wa mama wengine wakiwa wajawazito wanakula kula udongo, udongo wanakula nini, na nadhani yule mama hakuwa anakula udongo, na maana ameelekezwa namna ya kula, namna ya kunywa, akaambiwa usile najisi, akaambiwa usitumie hiki na kile. Wako wa mama hapa ambao wakiwa wajawazito wanakula tu kila kitu, wanakula tu udongo na wanakula udongo, na mwisho katoto kanazaliwa kichwa ubongo ni udongo tu, maana sasa kamezaliwa mama alikula udongo. Na ngoja nikwambie hapa, huyu mama akaambiwa usile, usinywe, usiguse najisi. Mama akaelewa. Nafupisha story hii, mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa naye akaambiwa, mtoto wewe ni mtoto maalum, una kazi maalum. Na baba yake pia wakati ule alimuuliza malaika, huyu mtoto kazi yake ni kazi gani? Huyu baba naye alikuwa mtu wa maana sana. Kazi yake itakuwa kazi gani? Wako wazazi ambao wanajiuliza swali hili, hivi huyu mtoto atakuwa nani? Atakuwa na faida kiasi gani? Watu wa namna hiyo ni kama wale walioleta watoto wao hapa ili wabarikiwe, wakisema Mungu wafanye watoto wetu wawe watu wa maana, wawe watu wacha Mungu, wawe watu wa maana katika maisha, sio vibaka. Unajua Ellen G. White anasema katika kitabu Happiness Homemade, anasema ukizaa mtoto usipomlea vizuri umeongeza jeshi la ibilisi. Umeongeza jeshi la ibilisi. Anasema umeharibu zaidi. Anasema wako watu wanazaa na kuwafanya watoto wao kuwa mzigo kwa jamii na kwa taifa. Hilo ni tatizo. Mtoto akazaliwa. Twende na mtoto akazaliwa. Sam akazaliwa. Nimwite Sam. Sam akazaliwa. Sam akakua. Sam akawa kijana mwenye nguvu, kijana mwenye uwezo, kijana ambaye ana kazi maalum, ana special assignment, ana kazi maalum Mungu anayotaka aifanye. Sam alipokuwa akaanza kuteremka kwenda Timna. Sam akaharibikiwa. Sam, Biblia inaripoti maeneo aliyokwenda ni pamoja na Timna, ni pamoja na Gaza, ni pamoja na kwa Delila. Mwisho akaishia kwa Delila. Na Delila ni Delila kweli kweli. Akaishia kwa Delila. Samsoni sura ya 16. Sura ya 16, nisome ule mstari wa 10 na nisome ule mstari wa 19, mstari wa 19. Biblia inasema hivi, naye akamlaza usingizi magotini pake. Huyu Delila huyu akamlaza usingizi magotini pake. Watu huwa wanalalaga magotini. Eh? Eh? Halo? Wanalalaga magotini watu. Haya. Akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake Samson. Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini mstari ule wa 20 unamalizia unasema, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Samson alifanya vituko vingi. Alikuwa na uwezo mkubwa. Siku moja alikuwa amefanya kituko, walikuwa wanataka kumvamia na kumkuta mahali fulani. Akagundua, akastuka. Alipostuka akaamka usiku. Wale maskari wakiwa wamelala wa Kifilisti wakasema, tunamsubiri huyu jamaa mpaka asubuhi ili tumuonyeshe ya kwamba ametukosea kwenye nchi hii. Kabla ya asubuhi, Samson akainuka akaenda akavunja lango la mji, gate, akalibeba akalipeleka mpaka Gaza kuelekea Hebron, akalitupa lile lango huko. Samson alikuwa mwanaume wa shoka. Samson akabeba gate la jiji. Unajua sio gate la nyumba, gate la mji kubwa, akalibeba. Hii neno limekuwa gumu kiasi kwamba mmoja katika Bible commentary anasema pengine Samson, anasema probably Samson aliburuza lile geti. Yaani lilikuwa zito mno kiasi kwamba yule msomi aliyeandika kwenye Bible commentary anasema labda aliliburuza. Lakini Biblia inasema alibeba lango. Lakini hata hivyo, hata kuburuza haikuwa jambo dogo. Alilibeba akaenda akalitupa Samson.
Samsoni alifanya vituko vingi, na sitaingia katika vituko alivyovifanya. Wewe unavijua vituko vya Samsoni. Samsoni ni Samsoni kweli kweli. Biblia imesema kazi yake ni nini? Amezaliwa ili aanze kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini Samsoni akajichanganya. Alipokuwa amejichanganya, Biblia inasema ya kwamba Samsoni alipokuwa amejichanganya akajikuta yuko katika magoti ya Delila, akakatwa nywele zake Samson. Na moja ya jambo aliloambiwa ni kwamba Samsoni asinyoe nywele zake. Si kwa sababu nywele zina chochote, lakini Mungu alikusudia kiwe kielelezo cha nguvu za Mungu kwa Samson. Samsoni akavuruga, akanyolewa nywele zake. Nywele zikakatwa za Samson. Wakati nywele zimekatwa, akaba Samson, Samson, Wafilisti hao, Wafilisti hao. Samson akatoka nje, akatoka nje, akatoka nje, akasema nitatoka nje kama kawaida, nikijitikisa wanaanguka. Maana ana kazi maalum, ametumwa na nani? Mungu amemtuma. Amemwambia wewe utaanza kuokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Samson akatoka. Alipotoka, kumbe Samson sio tena Samson, nguvu hana tena. Ngoja nikwambie rafiki yangu, wakati mwingine mzee wa kanisa, wakati mwingine shemasi, nguvu za Mungu zinaweza zikatoka na bado hujui, bado uko tu pale, mimi ni shemasi kanisani, mimi ni mzee wa kanisa na mimi ndiye ninafanya matangazo ya kila siku, mimi ndio, mimi hapa ndio mkubwa kabisa. Wewe bado ni mzee wa kanisa, mimi bado ni mwimbaji, na wewe bado ni mhudumu kanisani, kumbe nguvu zimetoka. Mungu akuepushe mbali na nguvu kutoka. Nguvu zimetoka. Unaweza kuwa mwimbaji, lakini katikati ya sauti yako watu ukiimba wanasikia kufa kufa. Unaweza kuwa shemasi lakini usiyebariki yoyote. Unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa chochote. Samsoni akainuka akasema nitatoka nje na kujitikisa. Maana Samsoni akijitikisa watu wanaanguka. Wengine wanajisaidia haja ndogo. Samson. Yaani Samson akipita watu wanajisaidia haja ndogo haraka. Ngoja nikwambie, Samsoni alikuwa mwanaume wa shoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka nguvu zake ndani ya Samson aanze kuwaokoa wana wa Israeli. Samsoni akajichanganya. Sam akamwambia Delila, wacha nitoke tu, wacha nitoke. Si unanielewa mimi? Si unanielewa? Simba mwenyewe napiga, dubu napiga, mwanadamu ndio kabisa. Si unanielewa Sam? Samson anamwambia Delila. Sam anamwambia, bibi, si unanielewa? Samsoni akashikwa, Samsoni akafungwa, Samsoni akatobolewa macho, Samsoni akanyolewa nywele, Samsoni akafanywa msaga ngano, Samsoni akawa komedia, Samsoni akawa kituko. Watu wakifanya vitu, watu wanacheka. Samsoni fanya tena hivi. Samsoni anafanya vituko. Samsoni. Unajua, ngoja nikwambie, kushindwa kwa Samson ilikuwa ni kushindwa kwa Mungu. Maana Samson alikuwa mwakilishi wa Mungu. Bado hujanielewa. Labda utanielewa nikitumia lugha nyingine. Wakati ule wa vita vya Wafilisti vya Goliath, aliyemuua alikuwa nani? Goliath alikuwa na nani? Daudi. Daudi anapomuua Goliath, Waisraeli wote wameshinda. Yaani ni kama timu za mpira. Ni kama timu za mpira leo. Wakati Simba na Yanga wanapocheza, Yanga ikifunga, watu wote wa Yanga wanasema tumefunga sisi, tumefunga. Hata yule ambaye hajui kucheza mpira, hata yule ambaye akiwekewa mpira hapo na goli bila golikipa hafungi. Yaani kuna mtu hata kama uweke mpira hapo tena usimwekee kwenye penalty, mwekee hapo katikati hapo, atoa sita, weka hapo, mwambie haya piga mguu, piga haya, piga, na golikipa hayupo. Akipiga hivi mpira unaenda pembeni. Hata huyo naye utasikia sisi tumeshinda na sisi Yanga, sisi Yanga, sisi Yanga. Yanga wa wapi? Hata hawakujui wewe. Yanga, Simba wakishinda sisi Simba, sisi Simba. Sisi Simba. Enzi hizo nikiwa mdogo naliijua sana Simba. Enzi hizo nilikiwa mshabiki. Yesu alipokuwa hajaniokoa nikaacha kukumbuka hayo mambo, nilikuwa mshabiki. Wakati huo timu ya Simba ilikuwa na goalkeeper anaitwa Omar Mahavi. Lakini kule namba 7 alikuwa Will Maijibe, Martin Kikwa namba 11, Sadi Ali namba 8, namba 9 Sabu Ali, Kibaden King namba 10, goli linaingia.
Yaani nilikuwa naiona na nyakati hizo ninaiona timu ikicheza kwa, yani kwenye redio tu, yani kwenye redio tu, yani mimi naiona, yani naiona, naona hivyo. Ukisikia unajua hilo halijaingia. Ukisikia unajua hilo limeingia. Wakati huo timu ya Yanga kulikuwa kuna mtu anaitwa Sembuli, kulikuwa kuna mtu anaitwa wakina Kitwana Manara, wakina wakati huo wengine walikuwa hawajazaliwa. Ngoja nikwambie, wakati huo Sunday Manara akipiga chenga na hakuna mtu wa kumzuia. Wakati huo Sembuli akipiga kiki lake ukidaka unaweza ukafa nalo. Wakati huo. Namshukuru Mungu kwamba niliamua kwamba sitaki kujua sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hata nikiambiwa fulani acheza, sawa, nasahau maana sitaki tena. Nimeamua sitaki. Nataka nikuambie, wakati timu inapofunga wale wote washabiki wanasema tumefunga. Wakati timu inapofungwa wote washabiki, Tanzania inapocheza na Kenya, Watanzania wote wanasema sisi leo sijui tutafungwa, sisi leo, wala hayachezi wala hatapata chochote. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Wakati Israel inaposhindwa, wakati Israel inaposhindwa, Samsoni anapokuwa ametobolewa macho, ni Mungu wa Samsoni ameshindwa. Ndio tafsiri iliyokuwepo. Ndio maana wale jamaa, kuna wale jamaa waliosema hatupewi, hatutaimba, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Huwa watu wanawalaumu sasa, wangeimba, wangeimba. Haiwezekani kuimba kwa sababu Mungu wao ameshindwa, wametekwa na Mungu wa kipagani. Wanapotekwa, maana yake tafsiri ya wakati ule ni Mungu na Mungu wanapambana. Kwa hivyo Mungu wenu akiwa ametekwa, Mungu wa adui ameshinda. Alafu wanakuambia hebu tuimbieni nyimbo zenu za huko Yerusalemu. Hebu imbeni nyimbo za huyo Mungu wenu ambaye Mungu wenu tumemteka. Yaani ninyi na Mungu wenu bure kabisa. Wale watu wakakataa, wakasema hatuwezi kuimba nyimbo za Sayuni katika nchi ya ugenini. Hatuwezi kuimba nyimbo za Sayuni. Wako wahubiri wanasema wangeimba, ningekuwa mimi ningeimba. Utaimbaje ukiwa kifungo? Waimbaje? Waimbaje? Unaimbaje? Mungu wako ametekwa, unaimbaje? Wewe na Mungu wako bure, wewe na Mungu wako mmetekwa. Ndiyo picha iliyokuwepo. Samsoni akatobolewa macho. Samsoni akanyolewa nywele. Samsoni akawa kituko. Samsoni akanyanyasika. Na hii maana yake Mungu akanyanyasika. Kwa nini? Kwa sababu Samsoni alichezea dhambi, alifichua siri. Samsoni alimwacha Bwana. Samsoni aliishia kwa Delila. Samsoni aliishia gerezani. Samsoni alinyolewa, alitobolewa, aliachwa akiwa ananyanyasika, akawa kichekesho. Lakini wala gereza sio mwisho wa uwezo wa kutenda kwa Mungu. Akiwa katika hali hiyo ya kunyolewa, akiwa katika hali hiyo, akiwa hakuna matumaini kwake, Samsoni akastuka. Mstari wa 28, mstari wa 28. Samsoni akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu haya mawili. Wasomi wa Biblia wanasema Samsoni anapomlilia Mungu, anapomwambia nikumbuke, mara hii tu nikumbuke, Samsoni anamwambia Mungu ubinafsi wangu ufe. Samsoni anamwambia Mungu nikumbuke. Niko hapa tunapofika katika kilele cha kambi hili kukuelekeza na kukuomba, mruhusu Mungu akukumbuke katika maisha yako. Mruhusu Mungu akumbuke maisha yako ya kiroho. Mruhusu Mungu akumbuke ujana wako. Mruhusu Mungu akumbuke uzee wako. Mruhusu Mungu akumbuke familia yako. Mruhusu Mungu akumbuke biashara yako. Mruhusu Mungu akumbuke ajira yako. Mruhusu Mungu akumbuke utume aliyoweka ndani yako. Samsoni akasema, Ee Mungu, Unikumbuke. Unikumbuke. Wako watu ninapoongea mchana wa leo, tangu makambi ya mwaka jana waliwahi kujitoa kwa Bwana, lakini mpaka tunapofika makambi haya, mpaka tunafika katika vilele hivi, wako watu ambao katika mkutano huu ambao mambo yao yameharibika, wametobolewa macho. Wako watu wamenyolewa nywele, wapo wamenyolewa nywele. Samsoni akasema, ingawa nimenyolewa nywele, ingawa nimenyolewa nywele, ingawa nimetobolewa macho, bado yuko Bwana, naomba Bwana unikumbuke. Ombi langu mchana wa leo, kanisa, tumuombe Bwana atukumbuke. Akumbuke kanisa letu, akumbuke familia zetu. Ziko familia kama Bwana asipoingilia kati, mambo yameharibika. Ziko biashara za wacha Mungu ambazo Bwana asipoweka mguu wake, asipopata nafasi yake, hizo biashara hazina faida. Ninakusihi mchana wa leo, mruhusu Mungu akumbuke mambo yako, alete mwanzo mpya, tusonge mbele mpaka Yerusalemu. Wako watu tangu mwaka jana mpaka mwaka huu wamemwacha Yesu. Wako watu wamekimbia mbali na Yesu. Wako watu wamemkimbia Yesu. Wako watu wameacha ibada. Wako wengine wana ibada zilizo hohehahe, hazina afya. Wako watu ambao wameacha maombi. Wako watu ambao tangu mwaka jana mpaka mwaka huu tunapokuwa katika kilele cha kambi hili, wako watu mambo yao yamechoka, wamekuwa matapeli. Wako watu miongoni mwetu ambao kana sadaka. Wako watu wameshindwa kuendelea kumcha Mungu. Wako wengine wazi wazi, lakini wengine bado mambo yao hayajulikani na bado hata wao wenyewe hawafahamu. Wanadhani bado ni Samsoni mwenye nguvu, kumbe ni Samsoni aliyenyolewa nywele. Ngoja nikwambie, Samsoni anaponyolewa nywele hata haelewi, maana bado ana title zake, bado ana kazi kanisani. Samsoni hajaondolewa kwenye ushirika, maana Samsoni bado ni mshiriki. Ni mshiriki lakini ametobolewa macho. Ni mshiriki lakini amenyolewa nywele. Lakini anapotoka nje ndipo anagundua Bwana amemwacha. Ninaomba Bwana asiache familia yako. Ninamwomba Bwana asiache familia yako. Ninamwomba Bwana asiache familia yako. Ninamwomba Bwana asiache kanisa lako. Ninamwomba Bwana asiache kanisa lako. Samsoni akamwambia Bwana unikumbuke. Nini kinatokea? Si ndio sasa ule mstari wa 20, mstari wa 22, Biblia inasemaje? Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Zile nywele zikaanza kuota tena. Kama ulikuwa umenyolewa, ninakutangazia leo ya kwamba nywele zako ziote tena. Zile nywele, Biblia inasema zile nywele za kichwa chake. Utumwa sio wa siku zote. Upofu sio wa siku zote. Ukiziwi sio wa siku zote. Ulemavu sio wa siku zote. Ugonjwa sio wa siku zote. Wala usikae ukaendelea kuomboleza ukasema mimi, unajua mimi niko hivi hivi, unajua mimi niko hivi hivi, babu yangu alikuwa mwongo na mimi ni mwongo, sisi wote ni waongo. Yaani wako watu amejikubali katika ujinga.
Anasema unajua sisi ukoo wetu sisi ni waongo tu, sisi waongo tu, sisi unajua babu alikuwa muongo, bibi alikuwa muongo, na mimi ni muongo. Unajua sisi ni waongo, hata tunaweza kuwa Wakristo lakini sisi waongo. Na amekubali uongo uwe sehemu yake. Amekubali kunyolewa nywele. Samson, Biblia inasema zile nywele za kichwa chake zikaanza kuota tena. Mchana wa leo niko hapa kukukumbusha, ukimlilia Mungu kama Samson, ukimwambia Mungu nikumbuke, nywele zako zitaota tena. Maana ni Mungu yule ambaye anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, wakiziacha njia zao mbaya, anasema basi nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao. Sio hivyo tu, anasema nitaiponya nchi yao. Tunaomba Mungu atusamehe dhambi, tena aiponye nchi yetu. Aiponye nchi yetu, aponye taifa letu, aponye familia zetu, aponye maisha yetu. Maana ameahidi, anasema watu wangu watakaponitafuta uso, wakiacha njia zao mbaya. Kumbuka kuna maelekezo hapa, watakapokubali kuacha njia zao mbaya, anasema basi nitasikia. Nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao. Lakini sifanyi hilo tu, anasema nitaiponya na nchi yao. Katika mchana wa leo, ombi langu ni hili: mruhusu Bwana aponye na nchi yetu pia. Aponye familia zetu, aponye nyumba zetu, aponye kanisa letu, aponye kwaya zetu, aponye makanisa yetu. Makanisa mengine ni magonjwa. Yako makanisa ni magonjwa, magonjwa, magonjwa. Yaani kanisa zima linaumwa. Yako makanisa linaumwa, liko linaumwa. Yaani kila vipimo unavyoliangalia liko na homa. Na niko hapa kukuambia huyu Mungu aponye makanisa yetu, aponye familia zetu, aponye maisha yetu, na baada ya baada zote aturuhusu kuwa warithi wa uzima wa milele. Itakuwa na hasara sana kama tutajongea na kukimbia na kuishia njiani. John Stephen Akhwari alikuwa ni mkimbiaji kutoka Tanzania. Alikuwa safari hii amewakilisha Tanzania katika mbio, katika riadha, katika Olimpiki kule Moscow mwaka wa 1968. Mwaka 68 akiwa kijana amewakilisha katika riadha wakimbiaji wa mbio ndefu. John Stephen Akhwari, kijana kutoka maeneo ya wakati ule Arusha, leo Mbulu, maeneo ya Mbulu, akiwa mkimbiaji. Wakati wameanza mbio, walianza vizuri. Mahali fulani John alikungwaa, akaumia, akafungwa goti lake. Alipofungwa na watu wa huduma ya kwanza, John akaendelea kuchechemea, John akaendelea kuchechemea. Lakini mshindi wa kwanza akapatikana kutoka Ethiopia, mshindi wa pili akapatikana kutoka Kenya, washindi wengine wakapatikana. Wakati sasa waandishi wa habari wanaondoa kamera zao uwanjani, giza linatanda katika nchi, wanaona mtu mmoja anakuja kule kwa mbali, wanaona mtu mmoja anakuja kule kwa mbali, wakasema kuna mtu anakuja. Sasa huyo mtu anakuja saizi kufanyaje? Kuna mtu anakuja kule kwa mbali. Wakarudisha taa chache na kamera chache, wakimtazama yule anayekuja. Anayekuja alikuwa John Stephen Akhwari. John Stephen Akhwari anachechemea, anaburuza mguu wake mmoja, anaburuza mguu wake mmoja, lakini anakwenda, anakwenda. Ndipo akaulizwa na waandishi wa habari, ni nini kilichokufanya uendelee kukimbia na wewe ulijua umeshashindwa? John akawaambia, sikiliza, taifa langu la Tanzania halikunituma kutoka Tanzania kuja mpaka Moscow kuanza safari na kuishia njiani. Taifa langu la Tanzania lilinituma kuanza safari na kumaliza safari. Niko hapa mchana wa leo kukusihi ya kwamba kwa kuwa umeanza safari ya Ukristo, maliza safari ya Ukristo. Usiishie njiani. Usiwe na sababu ya kuishia njiani. Wako watu wanamtafuta Yesu Kristo kwa machungu na baadaye anakuwa mzembe. John akawaambia, ni taifa langu, taifa langu halikunituma maili zote hizo eti nianze safari nisimalize safari. John akaingia katika vitabu vya historia, sio kama aliyeshinda katika mbio zile, lakini kama mtu ambaye alisema maneno ya maana, na tangu pale alifanya jambo la maana, na tangu pale amekuwa mmoja wa mashujaa ambao wakati mwingine katika mbio za Olimpiki anaitwa Anaitwa kwenda kushuhudia jinsi zinavyoenda. Hakushinda, hakupata medali, hakupata dhahabu, hakupata fedha, hakupata, lakini ameingia katika historia ya washindi. Ninakusihi ya kwamba ingia katika historia ya washindi ambao wataingia Yerusalemu ya mbinguni. Maana itakuwa hasara kama baada ya kuwa Mkristo, baada ya kuja makambi, baada ya kuitwa Mkristo, baada ya kuwa mtumishi, baada ya kuwa mwinjilisti, baada ya kufanya yote ambayo umeyafanya, alafu ukose fursa ya kuingia Yerusalemu ya mbinguni. Unajua, ngoja nikwambie, tutakapoingia Yerusalemu, si tu kwamba tutaingia, lakini tutafahamiana. Si tu kwamba tutaingia, lakini tutakumbukana. Na unajua, mimi nitakapoingia pale, mmoja ya watu nitakaotaka kuwaona ni wewe hapo. Najua utaniambia, pastor, utanikumbukaje? Akili hizi hizi, sio hizi nitakuwa nazo. Nitakuwa na akili zenye akili. Nikiingia tu pale nikiangalia hivi, nasema huyu pastor tulikuwa naye kule Gezaulole, huyu hapa, huyu mama tulikuwa naye pale, huyu, maana nina akili zenye akili. Mpaka wakati ule ninaomba tusiye tukahangaishana mbinguni. Kuna watu wana mpango tuhangaishane. Unafika mbinguni unaangalia, unatoa jasho. Tusitoane jasho mbinguni. Ninakutafuta alafu sikuoni. Nataka nikifika pale mbinguni nikiangalia pap, naona mzee wa kanisa huyu hapa amekaa hapa. Ni kama pa kwaya imekaa hapa. Pa ile kwaya nyingine inazoea kukaa pale. Pa naona hii kwaya inayokaa hapa ambayo imekuja leo hii inakaa hapa. Nikiangalia pa naona huyu, yani nataka tukifika mbinguni tusisumbuane. Wangapi wanaosema tusisumbuane tukifika mbinguni? Wangapi tusisumbuane tukifika mbinguni? Jioni, mchana wa leo nitawaomba kabla hatujafanya ombi, niwaalike kwaya ya Nyegezi waje kuimba wimbo wa kujitoa tena upya, ili tunapokwenda kuomba katika mchana wa leo tuwe tumejikabidhi kwa Bwana, tuwe tumejikabidhi kwa Bwana, tuwe tumejikabidhi kwa Bwana. Tunapotoka, tunapokwenda katika shughuli zetu, tunapokwenda katika maisha, tuwe tumejikabidhi kwa Bwana. Kwaya tafadhali, njoni, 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 njoni. Maaskari huwa hawavui viatu, maaskari huwa hawavui viatu. Ukivua viatu ni makosa. Maaskari huwa hawavui viatu. Njoni kwaya, njoni kwaya, njoni kwaya. Marafiki zangu, haitapita muda mrefu makambi hayatokuwepo tena. Haitapita muda mrefu nyimbo hazitakuwepo tena. Haitapita muda mrefu hakutakuwa tena na mahubiri, hakutakuwa tena na mafundisho. Kama usipofanya maamuzi ya dhati leo, utapotea milele zote. Kama tusipofanya maamuzi leo, inawezekana leo ndio nafasi yetu pekee, nafasi yetu ya kujitoa upya, nafasi yetu ya kukata tena, ya kufanya, ya kurenew maisha yetu, ya kujiweka upya mbele za Bwana. Inawezekana hii ndio nafasi yetu pekee. Mchana wa leo kwaya wanapoimba, endelea kutafakari, maana tutaomba mara baada ya kwaya kuimba. Na mchana wa leo iwe muda mzuri wa kujitoa tena kwa Bwana. Haitapita muda mrefu Yesu Kristo atakuja, na safari hii hakanyagi dunia ya dhambi. Hawezi kukanyaga dunia ya dhambi, hawezi kukanyaga dunia ya dhambi, dunia yenye uongo, dunia yenye ubakaji. Kwanza wabakaji watataka kumbaka, haji, hakanyagi. Yesu, Biblia inasema atashuka katika mawingu, na kisha wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kufumba na kufumbuliwa watabadilika. No, wale waliolala katika mauti watafufuliwa kwanza, waliolala katika Kristo. Wale walio hai wataungana pamoja kumlaki Bwana hewani. Ninaomba usikose nafasi hiyo.
Ikiwa ni ombi lako katika mchana wa leo kwamba Bwana akukumbuke, akupatie uwezo wa kutenda mema, kwa nini usiinue mkono wako juu? Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Ikiwa hili ndilo ombi lako, teremsha mkono. Kwa nini usisimame? Ruhusu miguu yako ikubebe. Simama, simama rafiki yangu, simama. Ikiwa hilo ni ombi lako ya kwamba Bwana akukumbuke, akupatie uwezo wa kutenda mema. Aweza kuweko mtu mmoja ambaye hajawahi kubatizwa ubatizo wa Biblia, lakini huko miongoni mwetu, nitakupa fursa ya kuinua mkono wako ili tuweze kukuombea popote pale ulipo. Labda uliwahi kubatizwa zamani lakini uliacha njia. Labda hujawahi kubatizwa lakini unasema wakati wengine wanapoweka agano katika mchana wa leo, wanapofanya agano la kutembea katika mapenzi ya Mungu, mimi nahitaji kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Akiwepo mtu mmoja wa namna hiyo, tutamwombea katika mchana wa leo. Je, yuko mtu mmoja ambaye anasema nahitaji ubatizo wa kibiblia, sijabatizwa lakini nataka kubatizwa? Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Hii ni saa yako. Hii ni saa yako. Hii ni saa yako. Hii ni saa yako. Unaweza ukainua mkono wako juu popote pale ulipo. Unasema nataka niandaliwe kwa ajili ya ubatizo, maana ninajua ya kwamba si saa zote nitasikia sauti inayoniita. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Uko wapi pale? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Inua mkono wako juu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wanaume na wanawake wenye akili, wenye busara. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Nimekuona. Mungu akubariki. Endelea kuinua mkono wako. Yuko mtu katikati ya mkutano huu anayesema na mimi nataka kujiunga miongoni mwa wale washindi ambao wanachagua kwenda Yerusalemu na washindi wengine. Hata kama ulikuwa hujabatizwa zamani, inua mkono wako juu, tutakuombea. Wala sitakuita uje hapa mbele. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako pale juu. Inua mkono wako juu nikuone. Uko wapi mkono wako? Yuko nafasi moja mbinguni. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kila kichwa kiinamishwe, kila jicho lifumbe. Baba, mimi na marafiki zangu hawa tunagundua kama usipofanya kitu, kama Samsoni ulimfanyia jambo, Samsoni alienda mbali mpaka akatobolewa macho. Wengi hatujatobolewa macho ya kimwili hapa, lakini tunaelewa vizuri. Wengine wametobolewa macho ya kiroho. Lakini kama ulimtendea Samson zile nywele zikaota tena, leo tena nywele ziote katika maisha yetu, kama ishara ya kwamba umetukubali tena, kama ishara ya kwamba unahitaji tutembee na wewe tena, kama ishara ya kwamba unaturejeshea nguvu tena. Baba, wewe ambaye ulimkumbuka Samson, leo tunaomba utukumbuke. Hatuna lolote la kukuficha Mungu, unajua kushindwa kwetu. Tunapofika katika vilele vya kambi hili, tunaomba utukumbuke, utusaidie, utupatie uwezo wa kutenda mema. Katikati ya mkutano huu wako walioinua mikono yao wakisema ya kwamba wanahitaji waandaliwe kwa ajili ya ubatizo. Baba, washike mkono, sio tu mpaka saa ya ubatizo, washike mkono mpaka Yerusalemu ya mbinguni. Watetee, wapiganie, wapiganie vita vyao, wapatie ulinzi, wabariki, bariki familia zao, wabariki wao wenyewe, wabariki waingiapo na watokapo, wabariki kwa ajili ya kujitoa kwako, bariki wazazi wao, bariki watoto wao, watendee mema katika maisha yao. Tunawaacha na kuwakabidhi katika mikono yako katika mchana wa leo. Mchana wa leo tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa, kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa, mfanye kuwa mtu mpya anayetembea katika upya wa uzima. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu. Tumeomba na kuamini ya kwamba utatutendea haya na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha katika kambi letu la Gezaulole, kambi la mwaka 2026.
Kambi letu hapa tumejipanga vizuri kuwahudumia. Tuna huduma zote ambazo tutatoa, huduma za kambi kama kawaida, mahubiri, huduma za vijana, usahihi wa ndoa, ushauri tunatoa.
Sisi kama ofisi ya wazee na mimi kama mzee kiongozi tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kambi la mwaka huu linakuwa kambi la pekee sana.
Tuna wahudumu wetu wa afya ambao watakuwa nasi katika kambi lote hili. Kaya yetu kuu itakuwa inatoka Nyegezi.
Mwanangu, Maneno yangu, natamani uwe mfano mzuri kila unapopita.
Tutakuwa na vikundi mbalimbali ambavyo pia vitatoa huduma ya kwaya, huduma ya nyimbo, tutamsifu Mungu, tutatoa shukurani.
Na tuko tayari sasa kwa ajili ya kambi la mwaka huu. Basi niwakaribishe wote ili tushiriki baraka za pekee katika kambi la mwaka huu. Mungu awabariki sana.
Sikia maneno yangu, natamani uwe mfano mzuri kila unapopita.